Karibu ndugu mfuatiliaji wa media hii. Leo nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kuweza kuchambua soko la forex. Tunalichambua soko la forex kwa kutumia njia mbili. Njia ya kwanza ni fundamental analysis na njia ya pili ni technical analysis. Katika njia ya kwanza ambayo ni fundamental analysis, hapa tutafanya uchambuzi wa soko kwa kuweza kuangalia viashiria ambavyo vinaweza vikapelekea thamani ya fedha katika soko ikapanda au ikashuka. Hivyo njia hii inatupatia fursa ya kuweza kuplace order kubuy au kusell. Katika fundamental analysis huwa always tunaviangalia vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni economic factor, cha pili political factor, cha tatu ni social factor. Katika hii economic factor, kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa ni ukuaji wa pato la taifa pamoja na ukuaji wa pato la mtu mmoja mmoja katika taifa, GNP pamoja na hiyo GDP. Pia kitu kingine ambacho huwa tunakuwa tunakiangalia katika economic factor ni price fluctuation, au upandaji wa bei mbalimbali katika bidhaa huweza ikapelekea ika affect thamani ya fedha katika taifa fulani. Na kitu cha pili katika fundamental analysis ni political factor. Katika hii political factor, haya ni mambo ya kisiasa, mambo ambayo ya kisiasa. Kwa mfano uchaguzi, kama kukiwa na rais mpya katika taifa fulani, lazima kutakuwa kuna fluctuation katika pesa ya hiyo nchi. Kwa mfano labda tumeangalia uwepo wa rais mpya katika nchi ya Marekani, Donald Trump, kuli affect thamani ya dola kwa kiasi fulani, kwa sababu hizi ndio head of state. Kwa hiyo lazima kutakuwa na mabadiliko fulani fulani, situation taifa kubwa. Na kitu cha pili ni social factor. Hapa katika hii social factor, haya ni masuala ya kijamii. Ina maana kwa mfano kama habari za watu wenye ushawishi, yani habari mbalimbali kutoka kwenye media, hasa za watu wale wenye ushawishi. Habari hizi zenye ushawishi zinaweza zika affect thamani ya pesa husika katika nchi fulani. Kwa mfano kama Elon Musk akitoa labda tamko fulani, linaweza lika affect thamani ya pesa fulani au hisa fulani katika kampuni fulani. Katika hili swala la social factor pia kitu ambacho kinaangaliwa hapa ni sikukuu kubwa, kwa mfano kama Krismasi au mwaka mpya huwa zinakuwa zina affect upandaji au ushukaji wa pesa kama dola, euro pamoja na sarafu zingine kubwa kubwa kama pound, kwa sababu watu wengi wanakuwa wana uhitaji wa hizo pesa wakazitumia. Kwa hiyo lazima kunakuwa kuna fluctuation, kwa sababu wengi wanaweza ka place order za kusell zaidi au kubuy zaidi kulingana na demand ya fedha husika kulingana na wakati huo. Na jambo lingine katika hii social factor, majanga mbalimbali ya kidunia huweza ikapelekea upandaji au ushukaji wa thamani ya pesa fulani. Njia nyingine ya uchambuzi wa soko la forex ni technical analysis. Katika hii technical analysis tutaangalia jinsi ya kuweza kuchambua soko la forex kwa kuweza kutumia historia ya data pamoja na kuweza kusoma chati zaidi. Katika hiyo technical analysis kuna vitu ambavyo lazima uweze kuvijua ili uweze kuifanya hii technical analysis, na trader wengi wanaitumia hii technical analysis kwa sababu ni njia ya kuaminika, sio ya kubahatisha. Na maana kitu ambacho utakifanya leo na kesho utakifanya kitakupatia matokeo. Hapa kuna hii njia ya kwanza ambayo ni determine market direction. Katika hii determining market direction lazima tuweze kujua direction ya market, kama soko ni lipo katika bullish au bearish. Pia katika factor nyingine ni identify entry and exit point. Katika hii identify entry and exit point ni uwezo ule wa kuweza kutambua ni sehemu ipi ya kuweza kuingia katika soko na kuweza kutengeneza profit na kuexit kutoka katika soko. Kwa lazima uweze kujua. Kwa kupitia hii technical analysis itakuwezesha kuweza kutafuta entry nzuri na exit point nzuri, hivyo itakurahisishia na itakuwezesha kutengeneza profit nzuri. Na njia nyingine ambayo unaitumia katika technical analysis ni identify trends. Hapa lazima uweze kuijua trends katika market. Trend inaweza ikawa ni up trend au inaweza ikawa ni down trend. Kwa hiyo kwa kutumia technical analysis unaweza ukajua kitu gani ambacho unatakiwa kufanya katika up trend na kitu gani ambacho unatakiwa kufanya katika down trend. Pia kuna kitu kingine hapa, use of technical indicator. Hizi indicator zinasaidia kuweza ku determine ni wakati upi ambapo kuna overbought na wakati gani kunakuwa kuna oversold. Kwa kuweza kujua ni sehemu ipi ambapo kunakuwa kuna accumulation nyingi sana ya sales au accumulation nyingi sana ya order za kubuy. Kwa hiyo itakuwezesha wewe kujua ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea katika market ndani ya muda fulani. Kwa hiyo hizi technical indicator ni zinafanya kazi sana katika hii technical analysis. Pia unaweza kutumia hizi technical indicator katika kuweza kumanage trading zako kwa 70% pasipo kuweza kutumia njia ambazo zimekwisha kupita kama nilivyokwisha kuelekeza. Na hizi indicator zipo za aina nyingi sana. Okay, unaweza unicheck kupitia mawasiliano hayo.